Ni siku kadhaa tangu shirika la utangazaji nchini TBC na mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro kuingia makubaliano ya kuanzishwa kwa idhaa ya utalii. Tayari makisio chanya yameanza kubainishwa, kubwa zaidi likiwa ni tarajio la kuongezeka kwa idadi ya watalii na pato la taifa.
Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwamba ni fursa kubwa sana kwa sababu tunatarajia kutakuwa na vipindi maalum kwa ajili ya kutangaza vivutio vyetu, si tu Ngorongoro, lakini sema tu kwamba kwa nchi nzima. Na ndio maana serikali iliona kwamba ni vizuri ukawepo utaratibu sasa wa kuwa na channel ya kutangaza utalii ambayo ni maalum tu kwa ajili ya kutangaza utalii. Na mimi kama nilivyosema kwamba sisi kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tumeichukulia hii fursa kwa mtazamo chanya sana kwamba ni fursa pekee.
Sambamba na hilo, Dr. Maurus Msuha akazungumzia suala la kuongezeka kwa idadi ya watu na mifugo kwenye hifadhi.
Idadi ya watu inaongezeka kama nilivyosema kwamba wakati hifadhi inaanzishwa kulikuwa na watu 4,000, lakini katika sensa ya mwaka 2012 ambayo matokeo yake nadhani ilitoka 2013 ilionekana kwamba kuna watu 87,500. Kwa maana hiyo kwamba wanaongezeka. Kwa swala la mifugo, idadi ya mifugo nayo inaongezeka.
Mwangalizi wa makumbusho ya historia ya Olduvai, Masaki Wese, akazungumzia kivutio cha utalii cha mchanga unaohama uliopo katika eneo la bonde la Olduvai ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kwamba sand dune nyingine ni kwamba upepo ukibadilisha mkondo labda kutoka kusini kwenda kaskazini, ule mchanga unageuka unaelekea kwenye mkondo huo. Lakini huu mchanga upekee yake ni kwamba hata upepo ukibadilisha mkondo unakuta umebaki pale ulipo. Sana sana unatengeneza mawimbi, unakuwa unajizungusha wenyewe juu yake. Na utarudi kwenye mwendo wa kawaida pale ambako upepo utarudi kwenye mwelekeo wa asili ambapo ule mchanga unaelekea. Toka mashariki kwenda magharibi ndiko ule mchanga utaanza kusogea. Na hii ndio tunasema ni upekee yake uliopo kwa mchanga unaohama.
Kwa takribani miaka 11 sasa, mchanga huu umekuwa ukisogea kwa umbali wa mita zaidi ya 200 kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Haya yote ni maajabu ambayo yanaifanya Ngorongoro Crater kuwa na kivutio cha pekee ulimwenguni, na kivutio hiki kimekuwa kikiingiza fedha nyingi kupitia wageni mbalimbali wanaotoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Nikiripoti kutoka eneo hili la Ngorongoro Crater mkoani Arusha, naitwa Betha Mwambela wa TBC.